Press.
Wakati hali ikiwa shwari bwana, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwanafunzi wa kidato cha pili miaka 17 kwa tuhuma za kumuua rafiki yake John Lema na miaka 18, chanzo kikielezwa kuwa ni mabishano ya umri.
Ndio. Ndio. Umri.
Hata mwanafunzi huyo mkazi wa mtaa wa Kalimani, wilaya ya Moshi, inadaiwa yeye na Lema walikuwa marafiki na siku ya tukio walikaa kijiweni wakivuta sigara, wakaanza kubishana kuhusu umri kwamba nani mkubwa kati yao.
Unapiga.
Sasa inadaiwa Lema alidai yeye ndiye mkubwa, jambo ambalo halikumfurahisha mwenzake aliyekuwa akidai yeye ndiye mkubwa.
Mkubwa.
Sasa inadaiwa baada ya mwanafunzi huyo kuona Lema anang'ang'ania ukubwa, aliamua kumshambulia kwa kumkata shingoni na mkononi kwa panga na kumsababishia kifo chake.
Kumkata kata. Tumenyimwa taarifa hapo mjomba.
Sasa ngoja kwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tukio hilo lilitokea Jumatatu Septemba 9 mwaka huu saa 4 usiku katika mtaa wa Kalimani, eneo la Dampo, kata ya Kaloleni, wilaya ya Moshi.
Asante.
Walikuwa wakivuta sigara tu kweli?
Ndio hiyo nataka nikuulize mjomba, lakini sasa utakuwa na majibu.
Haiwezi kuwa sigara hii bwana.
Sigara hii.
Jeshi la polisi mchunguzeni vizuri. Mnaweza mkanusanusa hata eneo lile mkatuambia haiwezi kuwa sigara bwana.
Sigara hii. Pengine kama sigara bwege.
Haiwezi kuwa sigara.
Na sigara bwege ujue muda mwingine.
Mimi sina ushahidi, lakini naamini kwa tukio lililotokea baada ya uvutaji wa hii sigara
Kwa hivyo sigara ya mponza kijana.
haiwezi kuwa sigara. Haiwezi kuwa sigara.
Hii kwa sababu ile ujue unapiga tu.
Sigara gani mnabishana umri? Watu wanavuta sigara kibao huko, mbona hawabishani umri wakishavuta?
Hapo mjomba, ujue mjomba kwenye huzuni wewe unataka kunichekesha.
Hii ni huzuni, lakini sasa huzuni yenyewe inashangaza.
Mnabishana umri.
Sigara mnabishana umri?
Sigara kawaida hii ambayo tunaijua kabisa hii.
Sigara ya kawaida hii. Mbona watu wanavuta kibao tu mjini? Sigara hizi za kawaida hizi.
Ah bana, na mtu kuna wengine wanavuta wanatembea kabisa.
Sigara hizi hazina issue.
Itakuwa hiyo nyingine.
Sigara ya kubishana umri sio, haiwezekani.
Yaani kama itakuwa sigara ile nyingine, mimi naweza kawa nasema pengine kwa sababu niliwahi kuona moja ya movie jamaa alipiga ile sigara bwege ile, alafu akawa anatafuta mguu wake.
Unaona sasa? Mtu anang'ang'ania ukubwa.
Umeona?
Mimi ni mkubwa.
Mtu anaangalia mimi ndo mkubwa.
Sasa ukubwa unapeleka wapi? Mimi ndio mkubwa wako.
Tatizo sigara.
Sigara haiwezi kuwa sigara hii bwana, hapana. Hiyo siwezi kubaliana nayo.
Lakini yote kwa yote.
Sipo kwenye mambo ya kuchunguza, lakini
Yani umefikiria tu.
mimi nimefikiria tu kwamba hii haiwezi kuwa sigara ya kawaida.
Ya kawaida hii.
Sigara bora tu wanavuta wengi tu hawabishani umri wakishamaliza kuvuta.
Unachukua kisa kwanza cha tukio lenyewe.
Haiwezekani, haiwezi kuwa sigara.
Ukishachukua ile kisa cha tukio afu unaangalia na sababu hiyo ya kwamba kisa bana.
Haiwezi kuwa sigara hiyo. Mchunguzeni vizuri, wewe mmoja si yupo? Chunguzeni vizuri, mwambie wewe ilikuwa ni sigara.
Lakini yote kwa yote pengine inawezekana ikawa kwenye sigara kwenye nini, bado tuchukue funzo kwamba
Yaani nimeshindwa kulichambua kwenye lengo, kwenye level ya mambo ya kijamii kwamba watu wasiuane, kwa sababu nimegundua yani kuna chanzo ambacho wasingekitumia na hisi wasingefanya hili tukio.
la sigara. Kuna chanzo.
Yani sigara haiwezekani.
Na ni wanafunzi hao
Ni wanafunzi miaka 18 na 10 na ngapi hapo?
17.
17.
Nani mkubwa?
Watoto wadogo wanabishana umri mkubwa.
Inawezekana kama mimi nimekupita umri mjomba.
Mimi mkubwa mimi. Sikiliza, mimi mkubwa, afu kuna mimi mkubwa wako mimi. Sigara kawaida haiwezi kuwa hivyo.
Morning Express.
Pole kwa wote bwana waliokumbwa na huu msiba kwa kweli, familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Pole sana.
Ni msiba wa kusikitisha, mtoto mdogo kabisa anaondoka kwenye dunia hii kwa sababu tu ya sigara.
Pole sana.
Mimi nasema kwa sababu ya sigara.
Na mimi niko nasema kitu kimoja mjomba, kwamba vijana wetu sasa hivi pia tuwaangalie sana kwenye issue ya hasira. Kwa sababu umeona huyo ni kijana miaka 17 na 18. Lakini kuna ule mwingine pia niliona tukio lake kijana miaka 13 sio 14 naye akaamua kujichoma kisu mwenyewe. Kwa hiyo utajaribu
Alikemewa pia. Kuna taarifa ya mtoto Songwe kule.
so kwa hiyo utajaribu kuona kwamba
Na pia aliitwa na wazazi wake akaambiwa, bwana tumeambiwa wewe ni mwizi, hebu acha wizi wewe dogo. Akaambia basi ngoja mimi niende hapo mara moja narudi.
Ngoja akajichoma kisu.
Akatoka akasikia mtu analia huko, kumbe kajiua.
Kwa ndio hiyo nilikuwa najaribu kusema kwamba pia wazazi tuwe tunaangalia vijana wetu tunavyoishi nao katika swala zima la hasira. Mimi nakumbuka nilikuwa naelekezwa, bwana, hizi hasira unazozielekeza hizi, hebu fanya hivi hivi hivi. Yaani nikatoka kwenye upande huo.
Akatoka.
Kwa hiyo tuishi nao hivyo pia.
Morning Express.